Leo kwenye mizunguko yetu tukakutana na Chichi Food. Mimi nikamwambia siko vizuri kitumbo, kwa hiyo naomba juisi ya miogo.
Juisi ya muhogo hatuna. Mbona unataja vitu vigumu?
Ikaonekana sina maana, lakini wauzaji wa matofali, yani Mpimbwe Pharmacy, wenyewe wakahitaji ugali wa maembe.
Tupatie ugali wa maembe hapa.
Mimi nidhani wewe ndio utakuwa na afadhali ugali wa maembe hatuna.
Tulikula Zanzibar lakini.
Sasa si Zanzibar, hapa ni Dodoma Shishi Food.
Huyu naye wanamuita expert. Alionekana ana akili akiwa ametulia, lakini baada ya kuongea akaonekana hazimo. Yeye anataka sambusa za matikiti.
Hii ya leo kali. Yaani au kuna kitu gani mnataka tofauti na vingine?
Baada ya majibizano makali ya mwezi mzima, tukasema tunajua unajitafuta, kwa hiyo tunataka tukusapoti.
Najitafuta kweli, lakini kwa menyu yenu. Menyu yenu hii Hatujakataa.
Umetoka Igunga tutaki urudi.
Kiingereza kikampanda shishi baada ya mtumishi kutaka ugali wa makomamanga.
Are you serious guys? This is no. Ugali wa komamanga.
Baada ya majibizano ya mwezi mzima, tukaamua tumweke wazi kwamba tuna show siku ya Idi Pili pale Zabibu Hoteli, na hivyo tumezunguka, tuna njaa, atusaidie chochote.
Ah, okay.
Wakifika hapa
Muwe tu wa kweli. Sasa mbona mlikuwa mnazunguka?
Tuache kuzuga.
Au pia kama hamna hela ya kula sasa nisikilizeni. Na leo hapa mnakula bure.
Ni kubaya. Yeah. Mr. Nice Guy. I don't wanna be Mr. Nice Guy. Hey.
COMEDY.
Kuna siku ya kuamka vibaya vibaya, siku ya kukamatwa na message mbaya.